Nataka niwaahidi jambo moja. Mimi sitawasaliti. Nitasimama na nyie na tutashinda vita hii. Siku hiyo au siku nyingine kabla ya siku hiyo, tutatangaza msimamo mkali zaidi wa chama kuelekea uchaguzi kama hawa watu hawatasitisha uchaguzi na kufanya reforms. Msimamo wetu wa no reforms no election uko pale pale. Hatutatetereka, hatutayumba. Tunataka bado na tunaiomba serikali na tunaitaka izuie au isimamishe haya maigizo ya fedha nyingi za serikali zinazotumika kuwapa vyama vikaragosi kujaribu kusanitize uchafu. Hakuna uchaguzi utakaofanyika ukiacha chama kikuu chenye watu wengi nje, haitaeleweka. Nchi nzima tujiandae. Tunaweza kutumia siku hiyo ya kitaifa ya sherehe ya kuwakumbuka vijana kutangaza au kuwakumbuka mashujaa wetu walioumia, wakina Tundu Lissu na wengine, kutangaza msimamo mkali zaidi wa no reform kama hawatatusikiliza. Au tunaweza kutumia siku nyingine kabla ya hiyo. Lakini ninawaomba vijana mwanze maandalizi kuelekea siku hiyo, na mwanze maandalizi makubwa ya jambo kubwa ambalo chama kitasema na kutoa mwelekeo kwa nchi nzima, ambalo tutasimamia kuhakikisha kwamba hakuna reforms, hakuna uchaguzi utakaofanyika mpaka sisi tutakapofanya reforms na kuingia kwenye uchaguzi wa kweli na ambao tutashindana kwa haki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana, na ninawapongeza sana kwa siku yenu, nawatakia kila laheri, na tuelewe mageuzi tunayoyapigania tutayaleta sisi wenyewe. Hatutaleta mageuzi, hayataletwa na malaika. Mageuzi yataletwa na sisi kwa mapambano, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unarudi mikononi mwetu, nchi yetu inaondolewa kwenye mikono ya kakikundi ka watu 10, 15 wanaotutesa, irudi kwenye mikono ya Watanzania wote, kwa kuhakikisha kwamba nchi yetu haigeuzwi kuwa dampo la Wachina hata kwa bidhaa tunazoweza kutengeneza, kwa kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu haumilikiwi na Wachina, unamilikiwa na vijana wa Kitanzania. Ajira zinapatikana kwa vijana wa Kitanzania. Hilo tutalifanya pale tutakapokuwa na uchaguzi huru, haki na ambao uko transparent, ambao utaweka viongozi tunaowahitaji. Asanteni sana na Mungu awabariki. Nimefurahi kuongea na nyie. Mungu awabariki sana, asanteni.
Kauli hizi za viongozi wa upinzani wakina John Heche, lakini wakina Mnyika, wakina Mdude na wengine wengi ambao wamesimama kwa ajili ya taifa hili kama kina Tundu Lissu, ndizo zinatoa ujasiri kwa Watanzania na baadhi ya viongozi kusimama na kuwa na wajasiri kuzungumza ukweli kuhusiana na hali ilivyo katika taifa hili. Bila shaka ingekuwa ngumu kusimama mtu kama Captain Tesha na kuzungumza kama asingeona mwitikio wa Watanzania na viongozi wa upinzani kwenye kuzungumza changamoto za Watanzania. Baada ya viongozi wa upinzani kusimama na kuzungumza ukweli, licha ya kupata changamoto kubwa kuswekwa ndani mara kwa mara, akaibuka Polepole na yeye amezungumza mazito na anaendelea kuzungumza mazito yanaendelea katika serikali, lakini pia na Chama cha Mapinduzi. Hatimaye wanajeshi wameanza kuibuka baada ya video fupi walizokuwa wanamtumia Mange huku wakificha nyuso zao. Hatimaye Captain Tesha akasimama na kuzungumza ukweli mtupu kwa maelezo yaliyonyoka kwa takriban lisali moja na nusu, kitu ambacho kimetikisa taifa kweli kweli. Bila shaka viongozi wa upinzani wanapaswa kushukuriwa kwa kutengeneza confidence kwa Watanzania ambayo sio ya kawaida. Haijawahi kutokea Watanzania wakaamka kwa kiwango kikubwa kwa hali hii tangia nimeanza kuijua Tanzania na masuala ya uchaguzi. Kumbuka kila unapokaribia uchaguzi kunakuwa na heka heka za namna hii Tanzania na duniani kote, lakini kwa mwaka huu imekuwa too much. Watanzania wameamka na wataki utani kweli kweli, na hii inawapa confidence kwa sababu baadhi ya viongozi huko huko kwenye chama kikuu cha utawala CCM kuna mgawanyiko mkubwa kiasi ambacho wameanza kutoleana siri, lakini pia na viongozi wa upinzani Na wenyewe kusimama imara kuhakikisha kwamba wanatetea wananchi na taifa la Tanzania ili kuweka katiba mpya na uchaguzi huru. Bila shaka Watanzania inawezekana ikawa ni mwaka wa mapinduzi kama wataamua, lakini kama hawataamua bado hali itakuwa ni ile ile. Na mwanafamilia, nikukumbushe kama ni mara yako ya kwanza kuitembelea chaneli hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu za kimichezo, burudani, siasa na matukio mbalimbali yanayoendelea ndani ya Tanzania lakini pia nje ya Tanzania.